Ndugu zangu viongozi wa dini mlioko hapa, mabibi na mabwana, wachungaji, maaskofu na mashehe, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukaribisha, kwa kutuwezesha kufika katika mkutano wetu huu. Tumekusanyika kwa jambo moja tu, kuja kujadili masuala mbalimbali ya kinchi. Tunajua kwamba bila nchi tulivu hapatakuwa na shekhe wala mchungaji wala imamu wala askofu. Uwepo wa askofu wa mchungaji au shekhe au imamu ni mazingira mazuri ya taifa letu, umoja wetu. Na ukitaka kuamini tuna umoja wa Tanzania, hatuna vita ya dini. Angalia tulivyokaa hapa. Hapa tuna Wakristo, hapa tuna Waislamu. Mabwana, kuna nchi tumefika sisi hatuwezi kukaa namna hii. Kuna nchi zipo, ukienda Ethiopia ukisimama ukisema Yesu si Mungu, hapo hapo wanashughulika na wewe, hapo hapo. Ziko nchi ukionekana ni shekhe, askofu au mchungaji unasema Yesu ni Mungu, hapo hapo wanashughulika na wewe. Somalia hapo, Somalia hapo, wakikuona tu umebeba hata msalaba umekwisha. Ukienda Ethiopia ukionekana umebeba msaafu, kuna maeneo, kuna miji Ethiopia ukifika ukipinga tu Yesu sio Mungu, wanashughulika nawe pale pale, na watu wote wanasema amina. Lakini Tanzania mabwana, ni nchi ambayo Mungu ametuneemesha. Sasa tatizo, neema hii ya nchi yetu bila kutafuna maneno itavurugwa na wanasiasa, wala sio viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanakuwa ni mamluki. Huu ndio ukweli, na naomba tukija hapa tuseme tu kweli. Tufike sehemu tusiwe tuna tabia kutafuna maneno, kwa sababu mtu mmoja jana kanipigia simu anasema, iko siku mnasema ukweli, lakini ukweli huo utawagharimu. Iko siku serikali ikiondoka itakayokuja mtajuta. Sasa mtu ananiambia nitajuta nini? Kumbe wewe umekaa pembeni uchukue serikali uje utese viongozi wa dini. Hivi kwa akili ya kawaida Mungu atakupa hiyo serikali? Lazima tufike sehemu tuvumiliane, tupime tunayotaka kuyasema. Sasa tunayotaka kuyasema hapa ni kujadili namna gani ili taifa liende salama, raia wake wanatakiwa waishi vipi na serikali inayowaongoza. Hatusemi serikali ya Tanzania viongozi wake ni malaika. Hapana. Huu ni ukweli, wana madhaifu kama binadamu. Na wala sisi sio wasemaji wa serikali. Sisi ni Watanzania wa kawaida, lakini tunao ya kujadili. Mfano, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu viongozi wa dini, mashehe, maaskofu na wachungaji. Juzi nimesikia hotuba ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hebu tujaribu tuwe wa kweli. Amezungumza kama Lissu hatoachiwa kwa sababu amekaa mwaka mmoja jela, juzi amefikisha mwaka. Anasema watakaa vikao na watengeneze maandamano ya nchi nzima kuishindikiza serikali imwachie mara moja mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hebu tuzungumze kama Watanzania wa kweli tunamwogopa Mungu. Wanasema Lissu ni mbovu. Ni kweli Lissu ni mbovu, hakuna anayekataa. Tukikataa tutakuwa ni watu wa ajabu. Alipigwa risasi. Aliyempiga mimi simjui. Kama unamjua yoyote aje aseme hapa ndio fulani alimpiga risasi. Mimi simjui, lakini najua alipigwa risasi. Wanasema ahurumiwe, akatibiwe nje. Lakini kwa akili ya kawaida, ndugu zangu viongozi wa dini, serikali sio chombo cha huruma. Watu wajue hilo. Tusio tunadanganyana humu. Serikali sio chombo cha huruma. Serikali inaongoza watu kwa kanuni, katiba na sheria. Na inapotaka lake, hata sheria inaiweka pembeni ili itimize lake kwa maslahi ya nchi. Serikali zote duniani, zote. Marekani nimeona juzi polisi mmoja akampiga kabali mwanamke yule paka anamtaja Yesu, lakini yuko kwenye kabali. Jesus Christ amepigwa kabali na polisi. Miaka 6 iliyopita niliona polisi mmoja kaua mtu, kanyonga mtu barabarani. Sisemi Tanzania polisi wafanye hivyo, msinukuu vibaya, kwa sababu watu wanachagua yale Yanayowafurahisha. Nachotoa mfano sasa, unapotuambia serikali, sisemi Lissu afungwe au Lissu ana makosa, yuko mahakamani, wala jambo lake halistahili kukaa linajadiliwa na watu kama vile tunaishindikiza mahakama. Mahakama ni chombo huru, lakini kwa sababu Lissu ni kiongozi mkubwa wa kisiasa wa nchi, ndio bado unaona watu wanazungumza haya mambo. Lakini tufika sehemu tuzungumze yale yanayotakikana kusemwa kama viongozi wa dini. Ukituambia Lissu ahurumiwe, ukienda kule gerezani, mimi nimefika gerezani, nimefika Butimba, Ukonga, Segerea, wako watu wagonjwa kuliko Lissu. Wako maalubino wenye tatizo la ngozi, hawapati mafuta yao, miili yote imeoza, wengine wana kansa, wako kule magereza. Kuna watu wamelala kwenye kitanda tu, toka akiamka asubuhi anawekewa drip na amelala na ana mpira kwa kutumia haja ndogo na hapati huruma na yuko jela na ni mzee wa miaka 80 jela wamo. Kuna watu magereza ni viwete kabisa, hana miguu wala mikono, anatembea anatambaa kwa makalio, na hakimu kamfunga miaka 80 au miaka 50 au kafungwa maisha. Serikali haina huruma. Chombo cha huruma ni vyombo vya dini, mashehe, wachungaji, maaskofu, makanisa, misikiti. Hivyo ndio vyombo vya huruma, kwa sababu kiongozi wa dini huruma kwa watu wako. Hivyo ndivyo hata Yesu Kristo alivyokuwa. Na ndio maana Yesu katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mizito, na mimi Yesu nitawapumzisha. Mjitie nira kwangu Yesu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi Yesu ni mpole sana na ni mnyenyekevu wa moyo. Sasa upole ni huruma, huwezi kuwa mpole ukawa na kiburi. Kwa kazi kubwa ya upole na huruma ni kwa viongozi wa dini. Unyenyekevu ni kwa viongozi wa dini. Na hata Biblia imeeleza mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Hiyo ni Biblia. Qur'ani na sisi Waislamu, Mungu anatuambia yeye Mungu ndio mpa mamlaka mtakaye, na yeye ndio anamnyima anayemtaka. Hata leo Mungu akitaka askofu huyu awe rais, anakuwa. Nani anapinga? Atakuwa. Mungu ndio akishataka awe, atakuwa tu. Wewe hata useme atakuwa. Iwe isiwe, atakuwa. Sasa unaposema unashindikiza Lissu atoke, ina maana unailaisia mahakama au unaituma mahakama. Ukisema maandamano, ndugu zangu, tuwe wa kweli, yale yaliyotokea tarehe 29 yalianza kuzungumzwa hivi, na sababu kubwa ilikuwa ni vyama vya siasa. Huu ndio ukweli. Watanzania wengi hatupendi ukweli, tunapenda uongo wa kudanganyana. Vyama vya siasa vilisema hakuna, kama hakuna marekebisho hakuna uchaguzi, tutasimamisha uchaguzi usifanyike. Uchaguzi ni chombo cha kikatiba, cha kisheria, cha kikanuni. Miaka iliyopita 5, 10 nyuma mlishiriki uchaguzi kwa katiba hiyo, kwa kanuni hizo, kwa sheria hizo, na mlishinda mkawa bunge. Kwa nini msiingie mkashiriki uchaguzi, then baada ya uchaguzi mkaleta complaint, dunia ikaona mnavyohujumiwa? Yakatokea kutokea watu wakafa, na kuna watu walisema watafanya uasi. Ninayo clip hapa, wala sio jambo la kuficha. Ninayo clip, Mungu ni shahidi, niko kwa viongozi wa dini, sina tatizo na hilo. Ninayo clip kwenye simu yangu, namuona Lissu anazungumza wazi, anasema atahakikisha wabunge wa Chadema wote wanaotegemea ubunge hawataupata ubunge, kwa sababu kama hakuna mabadiliko ya kikatiba, wao wamesema hawatasusa uchaguzi, watausimamisha uchaguzi. Tena akaenda mbali akasema huo utakuwa ni uasi, na akasema yeye kama jela yuko tayari kuwa Mandela wa Afrika, wa Tanzania. Mandela alikaa miaka 27, yeye kakaa mwaka mmoja anaanza kulalamika. Angalieni haya maneno yaliyotokea juzi, watu wamepata vilema, mali za watu zimechomwa, watu wamepoteza maisha, lakini tatizo ni nini? Ukimuuliza Mtanzania kwambia tatizo uchaguzi. Lakini hivi kweli kwenda kurekebisha uchaguzi hukumu yake ndio watu wachome majumba, Watu wauane, watu ingia mitaani tuuawe. Siku tatu hapa Tanzania katika zile vurugu za uchaguzi, nakumbuka siku ya tatu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Shekhe wa mkoa na mufti wa Tanzania alisema msikitini hatuendi, watu walilalamika. Siku tatu kuna watu ili atoke Dar es Salaam ndio anapata riziki ya kula, watu hawakula. Sasa leo imeanza kusemekana kwamba kuna mengine yanaandaliwa maandamano. Sasa haya lazima tuje tujadili kama viongozi wa dini na tukemee na tupingi. Vyama vya siasa vipo kisheria, kikatiba, watu wafanye siasa, lakini tuangalie nini cha kusema. Ndugu zangu Sudani, mimi nimefika. Ndugu zangu ni Sudani, ukifika sasa hivi Khartoum, Mbagala nzuri. Na watu walianza hivi, walisema Albashiri hatukutaki. Nendeni mkaione Libya, Tripoli. Ukifika sasa hivi utafikiri umefika Mbagala. Hiyo Tripoli ilikuwa mji wa historia duniani. Watu wake walikula milo mitatu wakasaza. Maisha yote yalikuwa safi, watu wanasoma bure. Lakini nendeni mkaiangalie Tripoli sasa hivi ilivyo. Mkate wanauomba, umeme wa mgao. Nendeni mkaangalia Baghdadi. Jamaa yangu moja yuko Baghdadi anafanya kazi, anaambia Bwana Mwaipopo, Baghdadi ya sasa labda mtu aende Mbagala Kigilagila sijui kule ndani, ndio Baghdadi ilivyo. Sasa pimeni haya mambo, angalieni haya mambo, tusilazimishe tu kwamba fulani, hapana. Zipo njia za kisheria zinaweza zikatumika na za kuvumiliana. Kwa sababu hapa mchungaji anasema Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Mimi nasema Muhammad mtume. Mchungaji anapinga wazi, anasema Muhammad sio mtume. Sasa nimlazimisha mchungaji kumwamini mtume? Mbadala wake ndio alimuua huyu. Haingia akilini. Ana uhuru na yeye wa kuamini anachokitaka. Kazaliwa hivyo, amesoma hivyo, anaamini hivyo, na anakiri kwa moyo kwamba akimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ufalme wa Mungu atauona. Alafu wewe unaenda unamwambia usiseme hivyo. Wewe nani mpaka umpangie mtu asiseme hivyo? Hiyo amri umeipata wapi? La msingi kibusara, mvumilie. Mvumilie tu. Kama unampenda muhurumie, muhubiri kwa busara na hekima, atakuamini kwamba Uislamu dini. Na mimi hali kadhalika ninaposema Muhammad ni mtume, Yesu si Mungu, mchungaji ananivumilia. Ndio maana unaona tumekaa nao hapa, wanatuvumilia na wao. Sio kwamba hawaumii, wanaumia na inauma na inakera kiimani. Lakini mchungaji, askofu anafika sehemu anasema wacha nimvumilie, ndio maisha. Iko siku nitakuja kumpata Muislamu mmoja nitambatiza, mambo yaende mbele. Basi maisha yanakwenda. Sasa isije ikafika siasa ikatujengea uadui, ikatujengea chuki, tukashindwa sisi kutoka majumbani kwetu kwenda kutafuta riziki. Haya ndio tunakuja kuyajadili. Lingine la tatu, kumekuwa na watu wanalalamika. Tufike sehemu tuwe wa kweli wa Tanzania. Hebu niambieni, katika Afrika nchi yenye maisha mazuri Afrika, Afrika gani? Ili tumlaumu Samia kiuwazi. Nionyesheni Afrika yenye maisha. South Africa tumefika, mimi nimefika. South Africa wenye maisha ni wazungu, na waliojenga South Africa ni wazungu. Waafrika wote meno nje. Kuna maeneo Afrika Kusini hata polisi anaogopa kufika, watu walivyoasi. Wanashindia bange, wanakula bange, wanashindia unga, wanakula unga. Hata polisi ya kanyagi. Tanzania hatujakuwa na ushenzi wa namna hiyo. Hawa Tanzania wote wanaokwenda Afrika Kusini kutafuta maisha, hebu muwaulize, waongo. Haki ya Mungu, ukienda utawahurumia vijana wenu, wanaishi maisha magumu sana Afrika Kusini. Hali mbaya. Ukimkuta Mtanzania mwenye maisha kule Afrika Kusini, kazi yake ni shushaini, anaosha viatu. Huyo ndio anasema na maisha mazuri kweli na kinyozi. Hao ndio watu wenye maisha mazuri Afrika Kusini. Wengine wote meno nje, hali ngumu. Sasa tunapolaumu Tanzania, tuonyeshane nchi yenye maisha ya Afrika kuliko Tanzania. Ni Afrika ipi? Leo Tanzania wanamlaumu Samia na serikali yake. Watanzania tuwe wa kweli. Mzee Magufuli amefariki, Mungu amrehemu. Ameacha miradi mikubwa sana nchini. Mfano kama bwawa la umeme, mfano kama reli ya mwendo kasi.
Leo hii nataka nikwambieni, mimi nilikuwa Kigoma kama mwezi mmoja. Reli ya mwendo kasi imeshaanza kutoka Uvinza inakwenda Kigoma inakuja huku. Naamini baada ya miaka 3 hii reli itakuwa imefika Kigoma, itakuwa imefika Mwanza. Sasa hivi tuna treni ya umeme inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Huyu hapo bwana amekuja jana, kaondoka saa ngapi shehe? Saa 2:30 kaondoka Morogoro, 3:50 na ngapi yuko Dar es Salaam amelala, ambaye bwana nishafika niko hotelini. Hivi nakula. Hivi miaka 5 tulikuwa na usafiri namna hiyo? Ilikuwa ukitoka hapa kwenda Morogoro ni masaa 5-6 unafika hoi mgongo. Lakini tunakwenda. Angalieni barabara zilizopo Dar es Salaam zinazofunguliwa. Rais anafanya. Angalieni mazahanati, nendeni vijijini. Sisi kwetu kule Mbeya, Mwakaleli, Tukuyu. Yule pale Mnyakyusa mwenzangu anaijua Tukuyu yule kwao. Muulizeni atakwambia ni mabadiliko. Umeme kila kijiji. Sifanyi kampeni, uchaguzi umekwisha. Siko kwenye kampeni, lakini tuzungumze ukweli. Angalieni mfumo wa elimu. Sasa hivi Tanzania mtoto wako kama hataki kusoma hataki tu kwa kiburi. Lakini sasa hivi elimu ni bure kuanzia standard 1 mpaka kidato cha 6. Bure. Hata kama utasema elimu hiyo sio quality, lakini uwezo ukawa sawa na mtu aliyemaliza kidato cha 6 na wewe darasa lako la 7 la 4 la kungaunga, mtakuwa sawa. Ni elimu bado. Sasa hayo ndiyo inayotakiwa serikali isimamie. Hayo ndio inatakiwa serikali isimamie. Juzi nimeona CAG anaeleza kuhusu wizi au upotevu wa pesa za serikali kwenye taasisi za serikali. Ili jambo wa Tanzania tuwe wa kweli, tulizungumze kwa haki. Hivyo nataka kuniambia watu milioni 70 wanaweza zikapita pesa mikononi mwao wasidokoe? Hao watu wote ni malaika? Viongozi wa dini, semeni kweli. Hivi kanisani na msikitini angepita CAG kungekuwa salama? Tuseme ukweli, misikitini sisi paka ngumi huwa zinapigwa kwamba imamu onesha sadaka hapa tuioni. Ngumi kabisa, watu zinatembea bakola. Kuna baadhi ya makanisa yamegawanyika, tunayajua. Hatutaki kuyataja. Sadaka, chanzo ni sadaka. Sasa hili swala la pesa, ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania hawa milioni 70 hawawezi kuishi kama malaika. Na ndio maana Mungu akatengeneza moto na pepo, akijua wanadamu ni waasi. Wale watakubali kumtii Mungu watakula mema ya nchi. Watakao mkengeuka Mungu watakiona cha moto kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Kuna vitu lazima tuvikubali, vipo katika maumbile ya mwanadamu, haviepukiki. Wachungaji mnasema kila siku makanisani mpaka mnalia. Mashehe kila siku msikitini mpaka watu wanalia. Lakini wallahi na hapa Mungu ni shahidi, watu hawaachi wizi, watu hawaachi uzinifu, watu hawaachi uongo na uchawi ukiwemo, watu hawaachi. Kuna vitu lazima kama Watanzania lazima tuvijadili, tuwakemee watu waache mara moja. Waache mara moja kwa usalama wa nchi na taifa. Na hapa tunazindua mabwana. Kampeni hii ndio tumeanza nchi nzima, doa to doa hiyo. Tunahitaji amani. Tunahitaji uhuru wa kusema. Tunahitaji umoja wa kitaifa. Haiwezekani sasa imefikia wakati wewe kama ukiwa hapo mchungaji, msimamo wako kuhamasisha watu wapende serikali au waishi kwa amani, anakuja mtu anakuambia wewe mnafiki bwana, wewe hatukutaki, wewe chawa. Imefikia uadui sasa kwamba yule Chadema, huyo CCM. Hatuwezi kuishi maisha ya kihuni ya namna hiyo. Hii taifa letu wote tukae kama watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kwa ni lazima kama viongozi wa dini tutoke tukakemee na tutangaze haki na ukweli. Kazi ya serikali inaeleweka, kazi ya siasa inajulikana. Uchaguzi umekwisha, watu tukae chini sasa, tuiache serikali ifanye kwa maslahi ya nchi. Wakishindwa sasa serikali, Samia akichemka yale aliyotuambia 2030 ni kesho tu kwa mtu anayeshiba. Wala hii sio muda mrefu, ni kesho tu kwa mtu anayeshiba. Kwa ndugu zangu, haya ndio tumekuja kuyajadili hapa. Na vile vile kumekuwa na mchezo mbaya sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anatukana rais, anatukana familia yake. Jamani, hebu jifikirie kama ni wewe ndio kiongozi tunakufanyia hivyo, utajisikiaje?
Jadili tu kama ni wewe unazalilishwa kwamba askofu fulani mwizi au mchungaji fulani mwizi, wewe na mke wako wezi, hivi utajisikiaje? Kuna mtu mmoja alimsikia anasema Abduli sijui mtoto wa Samia, kwamba yeye ndio anaongoza task force ya kuteka watu. Sasa mimi nikajiuliza, Abduli ni raia. Huyu askari anayekwenda kusaluti kwa Abduli, kumpigia saluti ili ateke watu, ni askari wa namna gani? Abduli raia hata bunduki hajui kuishika. Abduli ni raia hata mguu pande hajui. Abduli sio mwanasiasa. Abduli sio kada wa Chadema wala wa CCM. Abduli hata mwenyekiti wa mtaji agombea. Haya, hiyo siasa Abduli kaifanyia wapi kwa maslahi ya nani? Kama kuwa na maisha brother, mtoto wa rais hawezi kuwa anavaa yebo yebo kila siku anawaambia. Mtoto wa rais hawezi kukaa Magomeni au Manzese, haiwezekani. Uwanja wa Fisi, haiwezekani. Hivi maaskofu nikuulizeni tu wa kweli, kwa maisha mlionayo nyinyi, we mtoto wako anaweza akawa anazurura uwanja wa Fisi pale Manzese, uwanja wa Fisi, huyu mtoto wa askofu fulani, utakubali kweli? Utakuwa ni mtoto sikibaka, umezaa shetani. Kwa mapato tu mlionayo, kwa sababu mtu akisema mmenunuliwa hivi, unaweza kununua maaskofu hao? Ama askofu wana maisha au wachungaji wana maisha yao. Unaona, watu wana maisha yao. Hakuna mchungaji mwenye njaa hapa, wote wana maisha yao. Sasa hebu tulizane nyinyi maaskofu na wachungaji, maisha yenu yote hapo kwenye fungu la 10, sadaka na zaka, ndio maisha ya viongozi wa dini. Maisha ndio maisha yenu, sadaka na zaka, ndio ukweli. Sasa hebu niambie, mtoto wako wewe kama askofu anaweza akatembea na bajaji au na bodaboda? Haiwezekani, haiwezekani. Lazima awe na maisha. Kwa mambo ya kujadili watoto wa viongozi kwamba mtoto wa fulani na maisha, maisha ni haki yake ya msingi kabisa. Hata mimi Mwaipopo babangu aweze kuwa rais wa nchi, alafu eti mimi nimepanga chumba kimoja Buguruni, takuwa sina akili. Hapo hapo hata baba atasema mtoto sikumzaa mimi, wewe ni mwanaharamu. Kwa ndugu zangu, haya ndio tunakuja kuyajadili hapa. Viongozi wa dini ni watu muhimu. Nyinyi mmetawala nyoyo za watu, nyinyi mmetawala nyoyo za watu. Naogopa mtu anayekamata moyo wa mtu. Nyinyi mna uwezo kumwambia hata John Heche kaa chini na kaka kasikiliza. Mna uwezo wa kumwambia Tundu Lissu kaa na kasikiliza. Una uwezo wa kumwambia makamu wa rais, hata rais wa nchi, rais, kwa heshima nilionayo na ulionayo, naomba unisikize mheshimiwa rais, na nakupa nafasi ya kukusikiliza kama kiongozi wa dini. Kwa tusivunje heshima yetu kwa kuwafurahisha wanasiasa. Lazima tulinde.